Rais Jakaya Kikwete hii leo amemkabidhi mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere tuzo iliyotolewa na Burundi kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere kutokana na mchango wake katika kupatikana kwa uhuru wa nchi hiyo.
Akimkabidhi Mama Maria tuzo hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam, ambayo Rais Kikwete alikabidhiwa na Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza wakati wa sherehe za miaka 50 ya uhuru wa nchi hiyo zilizofanyika wiki iliyopita mjini Bujumbura. Rais Kikwete amesema hata wao walishtukizwa kwa kuwa hawakufahamu uwepo wa tuzo hiyo na kwamba wangalifahamu ni dhahiri wangalimwezesha Mama Maria aende kupokea yeye mwenyewe.
Rais Kikwete amesema hayati baba wa taifa alitunukiwa tuzo hiyo kwa sababu kuu mbili, ikiwemo kumshauri muasisi wa uhuru wa Burundi hayati Prince Louis Rwagasore masuala ya harakati za ukombozi wa taifa hilo kutoka kwa Wabelgiji pamoja na masuala mengine ya amani.
Sababu nyingine amesema ni uwezeshaji wake wa mazungumzo ya amani ya Burundi, nafasi iliyochukuliwa na Mzee Nelson Mandela baada ya kifo cha baba wa taifa.
Baadhi ya wazee wa kijiji cha Mkinga Leo kilichopo wilaya ya Mkinga mkoani Tanga wamesisitiza umuhimu wa Watanzania kuendelea kuheshimu na kuthamini Mwenge wa Uhuru, ikiwa ni mojawapo ya shughuli za kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere.
Wamesema kwa kufanya hivyo wataupa madhubuti umoja na wataushinda udini, ukabila na bila kujali itikadi za siasa wataijenga nchi kama alivyokuwa akisisitiza baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Mwandishi wetu Fatma Matulanga amefika kijijini hapo na amefanya mahojiano na wazee hao.
Tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 1958, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alifika kijiji cha Mkinga Leo kuweka jiwe la msingi la ofisi ya tano, akiwa kwenye mchakato wa kutafuta uhuru wa Tanganyika, na baadaye akapanda mti wa mnazi na kusema hautazaa kabla ya Tanganyika kupata uhuru. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mara tu baada ya uhuru kupatikana, mnazi huu ulizaa. Mwenge wa Uhuru umefika kwenye mnazi huu ikiwa ni moja ya kumwenzi Baba wa Taifa katika kuhamasisha uzalendo. Nikakutana na Mzee Juma Hamisi miongoni mwa waliompokea Baba wa Taifa alivyofika kijijini hapo. Ama kweli jungu kuu halikosi ukoko.
Watumie mambo ya serikali vizuri, si fedha tu peke yake, sio wanaweza pia wakawa na ubaguzi. Wewe sio aitwa Fatuma, mwingine aitwa nani Joyce, ni vigumu, hamwendi pamoja. Waache mambo hayo. Ubaguzi, yani ubaguzi ni wa kitaifa kama kabila au dini. Wakifuata mambo hayo ni vigumu. Wafuate mambo ya muungano taratibu, kama walivyoungana wale mwanzo walioanzisha.
Mzee Mwalimu Zumo anakumbuka Baba wa Taifa alichokisema mwaka 1958 baada ya kuweka jiwe la msingi na kupanda mti wa mnazi.
Ilikuwa ni hivyo kuwaelekeza wananchi, kuwaeleza kwamba lazima wapendane na watu wakiwa wamekuwa kitu kimoja ni vizuri na wataendelea vizuri kuliko wakiwa mbalimbali.
Mnazi huu una miaka 54 sasa, umezeeka, lakini wazee hawa wanajitahidi kuutunza.
Yupo mganga wetu agriculture, mara kwa mara tunamuita na tazama wakati ikiwa una matatizo, na sisi wenyewe ikiwa tunaulinda, hakuna mtu wa kuuchezea.
Ofisi ya tano ambayo kwa sasa ni CCM haipo tena, ni muda mrefu imeshabomoka. Wazee hawa waasisi wanaomba ijengwe nyingine eneo hili hili. Fatma Matulanga, TBC, Mkinga.
Bodi ya wadhamini wa hospitali ya taifa ya Muhimbili imesema huduma katika hospitali hiyo inaendelea vizuri, huku ikiwashukuru madaktari na wafanyakazi wote wanaoendelea kutoa huduma ya tiba kwa wananchi.
Taarifa ya mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Joseph Kuzilwa iliyotolewa leo pamoja na kutoa shukrani hizo imewaomba madaktari na wafanyakazi wote wawe wavumilivu wakati wa mchakato wa kushughulikia swala lao ukiendelea.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo, tathmini ya mahudhurio imeonyesha kuwa Wakuu wa idara, madaktari bingwa, madaktari na madaktari wasaidizi na madaktari walio kwenye mafunzo ni kama kawaida, huku bodi hiyo ya wadhamini wa hospitali ya taifa ya Muhimbili ikimpongeza Rais Jakaya Kikwete kwa jinsi alivyotolea maelezo suala na mgogoro wa madaktari.
Hali kadhalika, taarifa hiyo imewaarifu wananchi kufika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu kama walivyokuwa wamepangiwa.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, abiria zaidi ya 400 waliokuwa wasafiri Ijumaa iliyopita kwa reli ya Tazara wamekwama mpaka sasa katika kituo cha Tazara cha mkoani Mbeya.
Abiria hao ambao wamezungumza na mwandishi wa habari mkoani Mbeya wa TBC wamesema hali zao kiuchumi zinazidi kuathirika na hawafahamu hatima yao ya kusafiri kuelekea mikoa ya Morogoro, Iringa na Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheyo.
Abiria wa treni ya Tazara wakiomba uongozi wa Tazara kituo cha Mbeya kurejeshewa nauli zao baada ya kusubiri usafiri kuelekea Dar es Salaam siku 4 mpaka sasa.
Ni kwamba toka tumefika hapa tunapewa kalenda. Toka Ijumaa tumeambiwa bwana Jumamosi mtaondoka mapema kabisa. Lakini tumekaa hapa mpaka Jumamosi, muda unakwenda, tukapewa ratiba kwamba basi mpaka asubuhi.
Hadi siku ya leo tuko hapa. Kwa hiyo adha kubwa ni sehemu ya kulala kweli ni mbovu, huduma za chakula kama hivi bei imepanda.
Sijala kitu, sina kitu chochote. Mazingira machafu, vyakula vyao chai ya rangi shilingi 300 mpaka sasa hivi.
Tumekata tiketi ya wanafunzi, tunakuja huku sasa tunarudi kwenda Dar es Salaam, tiketi ya wanafunzi wanasema hamna. Imebidi sasa balance yetu sisi tumelipa kwa hela kubwa, ambapo sasa hapa sina hela ya kula cha nini.
Juhudi zilizofanywa na abiria hawa wanadai wamefanya mawasiliano na waziri mwenye dhamana na uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe, juhudi ambazo mpaka sasa hazijazaa matunda.
Sisi tumefanya jitihada nyingi sana hapa toka jana. Tumetafuta namba ya waziri, tumempigia simu. Tunashangaa waziri akatujibu kwamba tunaweza tukasafiri muda wote, lakini tunashangaa mpaka sasa bado tupo hapa. Kwa hiyo hatuelewi mpaka sasa tutasafiri saa ngapi? Kila saa wanatubadilishia tu vibao.
Nachoomba kwamba serikali iangalie sana reli ya shirika hii, kwamba wafanye maboresho na urekebisho, na pia hawa viongozi wajali watu wao au sisi wananchi ndio ambao tunapata makarama makubwa sana hapa tunapoishi hapa Tazara.
Sisi kama sisi wa jumuiya tunalichukulia hatua, tunalishtaki tulipe fidia, kwa sababu mimi binafsi mpaka sasa nimeathirika kisaikolojia, na maana shughuli zangu za kiuchumi zimekwama.
Katika mkutano wa wawakilishi wa abiria hawa na wawakilishi wa shirika la reli ya Tazara kituo cha Mbeya, mmoja wa wawakilishi wa Tazara ambaye hakuwa tayari kutaja jina lake akaeleza hatima ya abiria hawa kusafiri.
Sisi tunafanya kazi kwa utaratibu na msemaji wa Tazara yuko Dar es Salaam. Tumetoa maelekezo, tumepewa maelekezo na tumeshawatendea haki hao abiria. Nauli tumeshawarudishia. Kwa hiyo tunasubiri maelekezo mengine, lakini katika utaratibu wa kawaida abiria itafika saa 2 usiku leo.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro amerejea nchini mara baada ya kumaliza kutumikia nafasi hiyo kwa takriban miaka 5.5 na kusema kuwa kwa sasa atajielekeza kwenye taaluma huku akisubiri kupangiwa majukumu katika nafasi mpya aliyoteuliwa ya kuwa mjumbe maalum wa HIV na ukimwi barani Afrika.
Dr. Migiro amesema hayo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasili nchini, ambapo amesema pamoja na mambo mengi anajivunia mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chake akitumikia nafasi hiyo ya naibu katibu mkuu. Mwandishi wetu Jamal Hashim alikuwepo uwanjani hapo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Shughuli kubwa hapa ni mapokezi ya aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro, ambapo amerejea nchini mara baada ya kumaliza kutumikia nafasi hiyo kwa takribani miaka 5.5 kama mwanamke wa kwanza kutoka barani Afrika. Akiwa ameongozana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe na mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa, naibu katibu mkuu huyo anatoa neno.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete Kwa yote ambayo ameyafanya yaliyoniwezesha kuwa na utumishi murwa katika Umoja wa Mataifa, na kupitia kwako nitume shukrani zangu za dhati kwa maandalizi haya ambayo kama ulivyofahamisha umefanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya viongozi na Watanzania wote.
Sasa amerejea, nini kinachofuata? Hapa anatoa ufafanuzi.
Lakini niseme kwamba baada ya miaka 5.5 nina hamu kubwa sana ya kurejea kama mwalimu. Nina hamu kubwa sana ya kurejea kwa ndugu, marafiki na familia ili niweze kuwa mama tena, niweze kuwa shangazi, niweze kuwa dada tena. Hayo ndiyo malengo yangu makuu na ndiyo matarajio yangu.
Je, anaeleza nini juu ya minong'ono ya kurejea katika siasa? Hapa anatoa maelezo.
Kesho nikiamka salama, kituo cha kwanza nikapige taarifa kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na pia nikatoe taarifa ofisi ya makamu mkuu wa chuo. Kwa hiyo nitarejea chuo kikuu. Maswali mengine yamenikimbia kidogo.
Pause. Hali kadhalika anapongeza juhudi za serikali kukubali kuandaa katiba mpya.
Mkuu ninayemaliza muda wangu, naona ni utaratibu mzuri kwa nchi yoyote kufanya mchakato huo, lakini kwa kuwa natoka Tanzania, nataka niseme naona fahari kwamba nchi yetu imejiunga na nchi nyingine nyingi katika kuimarisha katiba.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Jamal Hashim. Shirika la umeme nchini TANESCO limewakamata watu 25 wakiwemo wafanyakazi wa shirika hilo kwa tuhuma za kujiunganishia umeme kinyume cha sheria.
Akizungumza na TBC, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO William Mhando amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao kunafuatia operation iliyofanyika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma, ambapo imeliokolea shirika hilo shilingi milioni 80 zilizotozwa kama faini na kuwafukuza kazi baadhi ya wafanyakazi wake na wateja wengine kufikishwa mahakamani. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Eti Kusiluka.
Amekimbia.
Sijajua sasa kama yupo au hayupo, kwa sababu mimi nilimwacha nikanaondoka tena.
Basi tusaidie kumuita hapo ndani, au na wewe utapotelea huko.
Eh?
Hivi ndivyo operesheni ya kukamata waunganishaji umeme kinyume cha sheria ilivyoanza. Ni katika eneo la Keko Magurumbasi jijini Dar es Salaam, ambapo iliwalazimu watendaji wakuu wa shirika la umeme kutoka maofisini na kushuhudia jinsi umeme unavyotumika bure bila kulipia. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo William Mhando amesema wakati wakiwa wanakuna vichwa maofisini kutafuta fedha za kuliendesha shirika hilo, kumbe wapo baadhi ya wateja wanaolihujumu kwa kujiunganishia umeme kinyemela bila kupitia kwenye mita na hivyo kulikosesha shirika mapato.
Sasa hivi ule mtandao tunaufuatilizia kwa karibu na tumekushawapata, tunakaribia kuwapata wale vinara moja kwa moja, na mimi kama nilivyokuambia akaunti zile tunazo sasa hivi, kwa hiyo tutawafuatilizia kwa karibu sana.
Tayari shirika limeshaanza kuongeza mapato yake kutoka shilingi bilioni 50 hadi shilingi bilioni 65 anazozipata kila mwezi, ambapo Mhando ameongeza kuwa shirika lina mpango wa kufunga kifaa maalum cha kudhibiti matumizi haramu ya umeme kwa kubaini luku za wizi, kifaa ambacho kinachotumia mtandao wa kompyuta kinachojulikana kama Supply Group Hold.
Tatizo jingine tumegundua kuna wizi vile vile wa mtandao, na huu wizi wa mtandao tunaufanyia kazi. Jana tulikuwa tumekwenda kuangalia, kuna watu wananunua umeme mahali ambapo hapajulikani. Sasa hatua ya kwanza tumezipata mita kama 20 hizi. Kwa hiyo kesi zote tutazipeleka polisi na kule tutaona zitakwenda vipi.
Lakini wakati zoezi hili likiendelea, cha kushangaza, kila nyumba iliyokamatwa na TANESCO hakukuwa na wamiliki wa nyumba hizo, na baadhi ya wapangaji wake wakidai kuwa wanalipa bili za umeme kila mwezi, ingawa hawajui kama fedha hizo zinawafikia TANESCO ama la.
Mimi sijui kwa sababu mimi nipo kama mpangaji, kwa sababu siwezi kuchunguza katika nyumba ya mtu, kuchunguza bwana hivi na hivi na hivi, inakuwa sio sahihi. Kwa sababu nilipokuja tu nikapangisha, nikapewa masharti, basi nikakubali na masharti yale.
Kwa hiyo akiiba kitu akakuwekea nishikia, kwa sababu ni nyumba ya nani, unawaswa.
Siwezi kujua kama hichi kitu kitakuwa cha wizi au sio cha wizi, hilo siwezi kujua.
Ukijua cha wizi unafanya.
Nikijua cha wizi lazima nikatae.